Ndugu mgeni rasmi na meza kuu kwa pamoja, ndugu waalikwa wote katika ukumbi huu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona wanafunzi siwasikii? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sawa. Kama ratiba inavyoonyesha kwamba tutasoma taarifa fupi ya makusanyo. Wilaya yetu ya Kilolo ina ofisi mbili za TRA, ambapo tuna ofisi hapa wilayani, lakini tuna ofisi ndogo ya Ilula, na kila mwaka sisi TRA tunakusanya mapato ya serikali kuu, ambapo ndo tunaona mama anapata pesa ya kujenga miradi mbalimbali, kulipa mishahara na mambo yote ya maendeleo ambayo yanafanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo TRA tumekasimiwa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba tunashirikiana vyema na wafanyabiashara kukusanya kodi, kwa maana kwamba mfanyabiashara anapofanya biashara kila anachokipata basi anachangia serikalini kama kodi, alafu hiyo kodi sasa inaenda kufanya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo utaona kwamba TRA tuna umuhimu mkubwa sana katika kuendeleza maendeleo ya nchi hii, kuleta afya, maendeleo ya elimu. Kama tunavyoona wanafunzi wetu wamenawiri, ni kwa sababu wana jeuri ya kusoma katika mazingira ambayo ni wezeshi. Tunaomba tumpigie makofi Rais wetu Samia. Basi baada ya kutoa utambulisho huo, naomba niwapitishe juu ya makusanyo ambayo ni kazi yetu ya msingi katika kuitekeleza tukiwa hapa wilaya ya Kilolo, kuhakikisha kwamba lile kusudio la kukusanya kodi tunalitimiza kikamilifu. Basi kama nilivyosema kwamba wilaya yetu ina ofisi mbili ya Kilolo na Ilula, na malengo yetu ya kikodi tunavyoambiwa tukusanye kiasi fulani inaanzia mwezi wa 7 kila mwaka, lakini tunamaliza mwezi wa 6 mwaka unaofuata. Kwa maana hiyo 2024-25, kwa maana Julai 24 mpaka Juni 25, wilaya yetu tumepewa lengo la kukusanya bilioni 7 na milioni 265 kwa mwaka mzima. Na katika mgawanyo huo wilaya yetu ya Kilolo hapa wilayani tumepewa lengo la kukusanya bilioni 5.05 sawa na asilimia 70 ya lile lengo la bilioni 7.2. Lakini wenzetu Ilula nao tumepewa lengo la kukusanya bilioni 2.2 sawa na asilimia 30 ya lile lengo la wilaya. Aidha, kwa kipindi cha Julai 2024 hadi Septemba 2024 wilaya ilipangiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1.6. Hii tulifanikiwa kukusanya kiasi cha bilioni 1.7 sawa na ufanisi wa asilimia 107. Kwa maana hiyo, kwa miezi hiyo mitatu, Julai, Agosti na Septemba, Ilula tulipewa lengo la kukusanya milioni 490, tukakusanya milioni 356 sawa na asilimia 72. Kilolo tulipewa lengo la kukusanya bilioni 1.1, tukakusanya bilioni 1.4 sawa na ufanisi wa asilimia 121. Lakini overall kwa ujumla lile lengo la bilioni 1.6 tulikusanya bilioni 1.7 sawa na asilimia 107.04. Sababu ambazo zimetufanya tuvuke lengo hilo, la kwanza kabisa ni ukadiriaji wa kodi sahihi, lakini vile vile ni uhiari wa walipa kodi kulipa kodi kwa uhiari. Nitumie nafasi hii kuwashukuru walipa kodi wote wa Kilolo kwa maana kwamba mafanikio haya ya kufika ufanisi wa asilimia 107 usingekuwa rahisi kama sio uhiari wao wa kulipa kodi na kuweza kufikia malengo yao na kuvuka malengo. Tuwashukuru sana, tuwapige makofi wote. Lakini la pili, tumekuwa tukifanya mazoezi ya mara kwa mara kwenye vitalu vya kodi, kuwatembelea walipa kodi sehemu mbalimbali ili kuwahamasisha kulipa kodi kwa hiari. Lakini vile vile tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana kuwatolea control number. Tunajua mtu akishakadiriwa basi linalofuata ni kulipa kodi, na kulipa kodi ya serikali lazima utumie control number. Mtu yuko Mwatasi, mtu yuko Boma la Ng'ombe, kufika hapa TRA Kilolo kuchukua control number inaweza kumgharimu muda, lakini pia na gharama. Kwa hiyo sisi kama watumishi wenu tunashirikiana na wafanyabiashara kuwatumia control number huko walipo ili wasisumbuke na walipe kodi ya serikali. Kwa hiyo hiyo ni sababu mmojawapo ya kufanikisha lengo hilo. Lakini pia tumekuwa tuna matangazo ya mara kwa mara kuwakumbusha walipa kodi, kwa sababu tunajua kwamba taarifa ni muhimu, kuwakumbusha mambo ni mengi kwenye biashara. Lakini pia uboreshaji wa mifumo ya kodi. TRA tunajitahidi sana kuboresha mifumo kwa sababu ya teknolojia imekuwa, kwa maana kwamba mlipa kodi huko aliko anaweza akajikadiria kodi, akalipa kodi ya PAYE, SPL na kodi mbalimbali kupitia mfumo. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kama hakuna mifumo, mtu akajihudumia kwa wepesi kwa muda anaotaka, lakini inavyoonekana kwamba anataka kuchelewa kulipa kodi au kufanya return, basi mfumo unamkumbusha kufanya hivyo mara moja. Lakini pia tunatambua mchango wa halmashauri katika kulipa kodi za PAYE. Basi baada ya kuona hilo, naomba nitoe wito kwamba kwa wafanyabiashara ambao tumefika mahali hapa, tuendelee kusisitiza, tuendelee kujisajili, kwa maana kwamba wilaya yetu ya Kilolo kwa sensa ya mwaka 2022 ilionekana tuna wakazi zaidi ya 263,000, lakini wafanyabiashara tulionao ni 2622, kwa maana kwamba bado idadi yetu ya walipa kodi ni ndogo ukilinganisha na idadi au wakazi wa wilaya yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa wito sisi tuliofika hapa, kama kuna mtu ambaye anafanya biashara basi tumsihi afike TRA kwa ajili ya kufanikisha lengo la makusanyo. Pamoja na hayo, kuna mambo muhimu ningependa kuyatolea hapa kama kuzingatia ulipaji wa kodi. La kwanza kabisa, ili tuweze kufikia malengo tuliyowekewa kama TRA, tungependa wakazi wa Kilolo na Ilula kujisajili na kupatiwa TIN namba ya utambulisho, TIN namba. Mtu yeyote ambaye amefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea anastahili kuwa na TIN namba. TIN namba ziko za aina mbili, ya biashara na isiyo ya biashara. Isiyo ya biashara unaweza ukaitumia kwenye kumiliki chombo cha moto. Ya biashara ni ile ambayo tunaitumia kulipa kodi mbalimbali za serikali. Nitoe wito wote tufike, hata kama wanafanya biashara ya M-Pesa, Tigo Pesa au wakala wa benki, basi fika TRA upatiwe TIN namba, kwa sababu na wewe pia ni mlipa kodi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna commission unakatwa kila mwisho wa mwezi. Jambo la pili ni kusisitiza kujisajili kwenye kodi ya VAT. Mtu yoyote ambaye ana mapato ya milioni 200 kwa mwaka au 546,000 kwa siku, basi huyo naye anastahili kusajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani VAT. Tunajua kwamba ili kufanikisha kodi kuna kodi mbalimbali, mmoja wapo ni VAT, na hiyo ina kigezo, sio mtu yoyote anaingia, lakini ni kwa mtu yoyote ambaye anafanya biashara na amefikia mauzo ya milioni 200 kwa mwaka au 546,000 kwa siku. Jambo lingine la tatu ni tufike kwa wakati, wakati wa makadirio ya kodi. Tunajua TRA kwamba kipindi cha kufanya makadirio ya kodi ni kila mwaka kabla ya mwezi wa tatu. Ukipata muda mwezi wa Januari ufike TRA, ukikosa uje Februari mwezi wa pili, ukikosa uje mwezi wa tatu. Hivyo basi ni wasihi sana tufike kwa ajili ya makadirio, na kodi zetu ni nafuu sana. Hebu imagine mtu ambaye mapato yake yanaanza 0 mpaka 4, huyo mtu alipi kodi, lakini tunampatia TIN namba, tunampatia tax clearance apate huduma sehemu mbalimbali.
Lakini ambayo Mungu amekubariki kupata 400,000, milioni 4 na kuendelea mpaka milioni 7, unachangia shilingi 100,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika milioni 7 wewe unachangia serikali shilingi 100,000, na hiyo haulipi kwa pamoja, unalipa kwa awamu ambao ni awamu 4, mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 9 na mwezi wa 12. Haya yote yanafanywa kwa sababu haupati faida mara moja, ila kadiri unavyofanya biashara kile unachokipata ndio unakiwasilisha TRA. Lakini mtu ambaye anapata mapato zaidi ya milioni 7 lakini sio zaidi ya milioni 11 analipa 250,000. So unaweza kuona kwamba ni nafuu kabisa na inawezekana kwa sababu unachokilipa ndio kinatupa mwelekeo wa maendeleo haya yote tunayoyaona. Kwa hiyo niwasihi sisi sote tufike TRA kwa ajili ya makadirio. Lakini nitoe wito pia kwa waajiri wote, kwa sababu kuna taasisi mbalimbali tunazozisimamia zina wafanyakazi, lakini kuna kodi ambazo zinatokana na kodi za wafanyakazi kama Pay as you earn, lakini kuna SDL. Tunajua tuna jukumu la kukusanya kodi ili tuweze kukuza ujuzi kwenye vyuo mbalimbali vya VETA. Kwa hiyo sisi TRA tumekasimia kukusanya kodi hiyo kwa ajili ya kuendeleza huo ujuzi katika vyuo vyetu. Lakini vile vile nitoe wito wa kulipa kodi. Tunavyojua kwamba tukishakadiriwa kodi mwezi wa 3, sasa jukumu la baki ni kulipa kodi tuliyokadiriwa. Kama nilivyosema, kuna mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 9 na mwezi wa 12. Kwa hiyo nitoe rai kwamba sisi wote ambao tunakadiriana na ofisi yetu ya TRA, basi tutumie muda huo kulipa, basi ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Lakini vile vile tunajua kwamba mfanyabiashara akifikisha milioni 100 na kuendelea anatakiwa kuandaa hesabu, kujikadiria yeye. Hii ni kutokana na sheria ilivyo kwamba mtu yote ambaye mapato yake yanazidi milioni 100, huyo ni mkubwa na ana biashara kubwa, kwa maana kwamba anatakiwa sasa kuandaa hesabu, alipe kodi kulingana na faida aliyopata. Akipata hasara, manake hata serikali imepata hasara. Akipata faida, basi wanagawana na serikali. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo kujikadiria kodi na kuondoa malalamiko mbalimbali, lakini pia tutekeleze sheria. Jambo lingine la kusisitiza katika siku ya leo, nipende kutoa wito kwamba sisi TRA tunakadiria kodi kama nilivyosema mwezi wa 3. Sasa kuna malalamiko mengi, mtu anasema nimekadiriwa kodi kubwa, lakini ili kutatua jambo hilo, ukumbuke afisa anapokaa TRA hakujui kabisa kwenye biashara yako mauzo yako yanavyoenda, na yeye sio Mungu kabisa, yeye yuko pale ofisini kukuhudumia. Sasa unapokuja ofisini ukasema kwamba nimekadiriwa kodi kubwa, kuondoa haya malalamiko, ofisi inaona kwamba ni vyema tutunze kumbukumbu. Kuna kutunza kumbukumbu kwa aina mbili. Mtu ambaye mauzo yake yako chini ya milioni 11 anatunza kumbukumbu kwa maana ya kuandaa, kutoa risiti kwa kutumia kitabu cha mkono. Mtu Asha amekuja kununua chumvi, unamwandikia risiti, unamtolea risiti. Sasa hizo kumbukumbu zote unavyotunza kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, utakuja nazo hapo ofisini TRA. Afisa atapitia haya mauzo yako unavyopitia, basi akukadirie kodi sahihi, kwa sababu na sisi hatutamani tukukadirie kodi kubwa kuliko uwezo wa biashara, kwa sababu kwanza kuna hasara, kwa sababu tukikutwisha mzigo ambao ni mzito kuubeba, utashindwa kulipa kodi. Mwisho wa siku unaweza ukafikiria kufunga biashara, na mwisho wa siku utakosa hiyo kodi kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo hatutamani kabisa hata sisi, kwa sababu sisi ni wazalendo na nyinyi ni wazalendo zaidi, kwa maana kwamba tunalipa kodi. Na pia kundi la pili ni wale ambao wanatoa risiti za FD. Ukiwa wanatoa risiti za FD basi zinatunza kumbukumbu. Kwa hiyo Toa risiti itasaidia kutunza kumbukumbu na kukadiria kodi sahihi. Basi tukifanya hivyo tutakadiria kodi na kuondoa yale malalamiko. Kwa hiyo niwasihi sana wafanyabiashara tuweze kutunza kumbukumbu na tukadiriwe kodi sahihi. Lakini jambo la pili, hapa TRA Kilolo tumekuwa na mfumo sasa wa kusajili umiliki wa gari. Unaweza kukuta mtu amenunua chombo, pikipiki, guta au gari kwenye kampuni, lakini hajahamisha umiliki kuja kwenye jina lake. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha wote ambao wana vyombo vya moto wafike ofisi yetu kubadilisha umiliki. Inawezekana tumeuziana, Juma amemuuzia Fredi, basi waje wafanye kuhamisha umiliki. Basi baada ya kusema mambo haya yote yatatusaidia sana kukuza ulipaji wa kodi na kufanikiwa kukusanya kodi kwa usahihi na kuvuka malengo. Na mgeni rasmi napenda kuwasilisha. Asanteni sana.